Polisi nchini Msumbiji wamefyatua mabomu ya kutoa machozi kuutawanya umati mdogo wa watu mjini Maputo. Maduka katika mji huo yamefungwa kutokana na maandamano yaliyopangwa kupinga udanganyifu katika uchaguzi. Video zilizochapishwa mitandaoni zimewaonyesha watu kadhaa wakiwemo waandishi wa habari wakisambaa baada ya polisi waliojihami kwa silaha kuingia mitaani. Kiongozi wa upinzani Venancio Mondlane aliyewania urais katika uchaguzi wa Oktoba 9 aliitisha maandamano kupinga matokeo mapema. Matokeo hayo yalionyesha chama tawala cha Frelimo kikiongoza. Vurugu zilizuka baada ya washirika wawili wa kiongozi huyo kupigwa risasi na kuuawa mjini Maputo siku ya Jumamosi. Wakili Elvino Dias na Paul Guambe, mgombea kutoka chama kidogo cha Podemos, walikuwa katika gari wakati walipozingirwa na magari mengine na kisha kupigwa risasi. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kassim Wanjiru.